Dada, dada.
We vipi?
Kuna taarifa za msiba.
Msiba?
Eh.
Msiba wa nani?
Wa Shizo.
Wewe. Una uhakika gani?
Kweli dada. Nilipata kule mtaani.
Sasa huyo Shizo mimi jana jioni nimeonana naye. Wewe taarifa tu za kusikia kwa watu unakuja wangu wangu. Dada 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 dada. Haya, kama hizo taarifa sio za kweli.
Kweli haki ya Mungu amefariki.
Sasa mdogo wangu, maneno ya kusikia unachanganya na akili yako. Wewe unatoka huko tu ako kamdomo wako. Takuponza. Eh? Kitu lazima uwe na uthibitisho nacho, ukija uwe na uhakika 100%. Haya, unalopoka tu, unalopoka tu. Eh, wewe.
Ndiyo dada.
Tena unaapia na Mungu wako. Jamani. Yaani hapa cha kufanya, twende huko kwa shangazi yake nikapate uthibitisho, lakini kukuelewa wewe nakuwa ngumu.
Dada, mimi hapa naenda msibani.
Msiba?
Ndio.
Nani amefariki?
Ni Shizo kafariki.
Usiniambie unaniongopea. Shizo amefariki?
Mimi nishawahi kuongopea dada.
Amefariki lini?
Mimi nilikopo kijiweni. Nikapigiwa simu kuambiwa taarifa za msiba wa Shizo.
Basi basi basi.
Ni mambo tu ya Kiswahili.
Kwani ulikuwa na ugomvi na mtu?
Sikumbuki kama iko hivyo. Sikumbuki kama alishawahi kugombana na mtu yoyote.
Sasa mimi nimeonana naye jana jioni jamani. Tu ndio nikaambia. Basi basi ndugu yangu.
Akiniumiza bora angeumwa. Ningemuuguza, lakini haijawahi imekuwa ghafla.
Ndio ndugu yangu.
Yaani bora nimekukuta. Nilikuwa nawaza huyu mtu nitakukuta au kaenda bondeni kukata ndizi. Hivi unataka kuniambia huna chochote unachokijua kuhusu habari za leo hapa kijijini?
Nyepesi Vipi? Mbona kama unataka kunichanganya? Kwa sababu umekuja mbio mbio kama gari la zima moto linaenda kuzima moto kwenye studio za Barnaba. Haya, niambie kuna kitu gani? Mbona unanitisha?
Unataka kuniambia hamna chochote ambacho umekisikia nyepesi nyepesi yoyote ile?
Habari vipi? Mbona unanichanganya? Unajua ubongo wangu unauchanganya, umenivuruga vuruga. Mimi kwa zangu hapa nimetulia nafanya zangu kazi kinoma noma, nimetulia na chana kuti. Unataka kunitibua nywele za juu na chini. Imekuwaje? Kuna kitu gani?
Yaani wewe Alwatani hapa kijijini sawa, ulipokuwa upo ulienda mjini kwa wiki kadhaa tu, lakini hakuna usichokifahamu kaka. Yule mtu amefariki. Hapa namuongelea Shizo.
Wazungu wenyewe wanakuambia continuous sense about you everything. Yaani mimi nahusika kwenye hicho kifo 100%. Huwezi kunituliza, tulia hivyo hivyo. Kwa sababu nikikaa na siri hapa itakuja kuniponza, itatokea puani. Nikupe story moja kule Tanga ilitokea. Kuna ng'ombe aliitunza siri, mwisho wa siku likamtokea nundu hapa. Ndio ile ming'ombe unaikuta ina manundu hapa. Zile siri. Mimi siri sina, nimemuua mimi Shizo.
Beka, usipige kelele ndugu yangu, utajitia matatizoni.
Na hapo naongea kwa sauti ndogo. Ipo siku nitapaisha sauti watu wanione mimi mkakaksi. Tena ninaongea hapa hapa. Naenda kusema kila kona, Shizo nimemuua mimi. Shizo nimemuua.
Basi taratibu, hata kama mtu ndo andipewa usifanye hivyo.
Ngoja, ngoja. Ngoja.
Wewe Beka wewe.
Usilie basi, nyamaza. Kulia isaidii. Tunachopaswa hapa ni kumwombea marehemu. Unanielewa? Sasa taratibu zote, usilie, nyamaza, usilie basi. Taratibu zote tutamaliza msikitini. Baada ya hapo mwili utakuja nyumbani kwa taratibu za kwenda kumhifadhi ndugu yetu. Pia wachimba makaburi wameshatangulia, wameenda kuandaa kaburi. Kitu ambacho hapo tunapaswa kufanya sisi ni kuhakikisha mazingira ya ndani yanakuwa sawa. Kuna wageni ambao watatukimbilia hapa ili tusipate hofu. Tuweke mazingira ndani vizuri, kila kitu kiwe sawa. Lakini haswa shida ndugu yangu ilikuwa nini?
Yaani mimi kinachoniuma, nilikuwa namwambia sana, yule mwanamke sio sahihi, yule mwanamke achana naye, lakini leo nimemkuta kama hivi.
Nyamaza basi, mimi nimekuelewa, wewe nyamaza, kwa sababu hata mimi mwenyewe ndugu yangu nilikuwa namwambia, lakini ndugu yangu alikuwa hanielewi. Na hapa ndo tunapata maana halisi ya tafsiri, sikio la kufa halisikii dawa. Nimeshakaa chini Shizo mara nyingi kumzungumza katika hili swala, ile familia sio. Nijaribu kuzungumza, lakini maskini ya Mungu, sikio la kifo halisikii dawa. Mama Juma na Mama Ahmed wapo kwenye gari, wamenipigia simu, wanakuja. Pia Bibi Kaegele naye ameniambia yupo kwenye gari anakuja. Kwa sisi tuweke mazingira sawa ili wageni wanatukimbilia wasione tofauti. Na nielewa sijui.
Cheusi, kuna jambo nataka nikuulize.
Kuhusu msiba wa Shizo. Kwani kafaje au kaugua na ugonjwa gani?
Unajua unaniweka kwenye wakati mgumu kwa sababu mimi mwenyewe sijui chanzo cha kifo chake, na juzi juzi tu nilikuwa namuona mtaani anapita hivyo, sielewi na nasikia kuwa msiba wake umetokea ghafla.
Nakumbuka hata mwenyewe mara mwisho juzi nimekutana naye, tena tumepiga story sana na blaza.
Oa, Mungu ana mambo yake, lakini mimi na wasiwasi na kitu. Unajua Shizo alikuwa anatembea na jini. Mimi naona ule jini itakuwa amemchukua, amempeleka uzimuni. Ushaona? Amempeleka uzimuni wakafunge ndoa. Sasa alikuwa demu wake.
Sawa, tuondoke.
Mungu akitaka kukupa kuandikia barua, angalia sasa. Nimekaa sina hilo la lile, barua inakuja. Bwana pata furaha, furaha nilokuwa nayo huwezi ukaielezea. Sio kifani, ukisikia sio kifani ndio hiyo. Furaha kubwa. Nimejifanya komando, mwisho wa siku kifo kimemtokea kweli.
Kwani imekuwaje bwana Beka? Mbona unaongea peke yako kama chizi baga hivi?
Yaani hapa najiona kama mama mwali ambaye alitunzwa buku, mwisho wa siku kajisachi, kajikuta na 35,000. Nina furaha tali. Na hivi ninavyokuambia, nataka nielekee huko huko msibani kwao. Nikafurahi, nikaenjoy, watu waone jinsi nilivyotabasamu. Umeelewa bwana?
Ndio maana nikakuuliza, mbona unaongea peke yako kama chizi hivi? Unaongea nini?
Sasa wewe ulitaka niongee peke ya nani? Naongea peke yangu ndio, peke ya kwangu. Nasema hivi, kule msibani naenda naonyesha utaila wangu, naenda ninafurahi kwa sababu kafa mtu mpumbavu. Na wewe mwenyewe ukiletea upumbavu na kujumlisha vile vile na kukamata na kutekenya na kutekenya, ukicheka nasema yes, tumekuja watu wawili wenye furaha msibani. Na ninavyokujua domo lako lilivyokuwa kama ng'ombe, lazima utacheka tu.
Na kuona kama chizi. Mtu aongee peke yake eti kwa kufurahia kifo. Kweli wewe inakuja akilini kweli kifo cha mwenzio? Je, kama ukikufa wewe ungefanyaje? Ukifa wewe, hebu niambie.
Nisikilize bwana, nikwambie kitu. Katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu hawezi kuviangalia, kwanza msiba kama yule. Mungu aache kuangalia wagonjwa Muhimbili, mabodaboda waliovunjika miguu akapata ajali. Aache kuangalia mama ntilie ambao wanakosa riziki kila siku, akaangalia msiba wa kijinga kama ule. Msiba gani ule? Msiba kwanza saa nyingine hapo hata ubwabwa hakuna. Unaweza kukuta uji tu kama msiba wa Makonde. Yaani nakwambia vipi? Hapa kwenyewe mwenyewe ukijichanganya na kukamata na kufunga mikono na kutekenya, ukicheka naenda nawe mpaka kule. Wajue kwamba nawe mtu mzima unashiriki kwenye kucheka msiba wa mtu taila kama yule.
Hivi nikuulize, au wagonjwa Muhimbili hawafi? Unapozungumza wagonjwa Muhimbili mara wanakufa mara kufanya hivi, au wagonjwa hawafi huko? Mungu hayupo? Acha uenda wazimu. Namna hiyo sio vizuri, binadamu afanye namna hiyo. Binadamu lazima unyenyekee kifo cha mwenzio. Sio wewe unaenda tu mimi mradi tu hapa. Alafu nikwambie kitu, yule na ndugu zake huko. Utakalolikuwa huko shauri yake, ndugu zao sijui watakuchukuliaje wewe.
Sio utanichukulia hivyo hivyo.
Watakuchukulia hivyo hivyo vipi?
Wakinichukulia kwa kuingiza mkono na mimi nitawachukulia kwa kuingiza mkono, au mkono nitaushika.
Usinichukulie namna hiyo mimi, usinisirikishe hata mara moja. Mimi na wewe tunaweza tukagombana hapa. Hiyo.
Akushirikisha bwana, uniambii kitu. Mwangalie pala lake kama ni bodyguard wa rais. Tunaenda kwa. Nisikilize bwana. Na kwenda na uniambii chochote. You never know, sema ndio.
Ah, no, no, no.
No kutokea wapi?
Huko huko. Mimi siwezi kwa sababu mimi siwezi bwana.
Unaweza bwana, seleko seleko, twende.
Wewe vipi?
Twende, twende seleko twende.
Niende wapi?
Wewe tunaenda.
Wewe.
Tunakwenda.
Acha. Na nani?
Tunakwenda mjinga.
Na nani?
Na wewe hapo, wewe hapo ndio.
Mimi niende na wewe. Wewe pumbavu mmoja.
Ndio unaenda. Twende.
Siendi. Siendi.
Ukini
Ngoja. Pumbavu. Wewe mjinga sana wewe. Yaani wewe umeshirikisha mimi maneno mabovu mabovu kama hayo. Wewe. Wewe.
One sura zao. Sura zimekauka. Sura zimekauka kwa upumbavu, wajinga kabisa. Mwangalie na ule mwingine kipara kama bati la simba. Wapumbavu je. Na wewe suri lako hilo unaweza ukasema pazia la hospitali. Unasemaje? Huu sio msiba. Huu unaitwa msiba batize maneno mkabananga, wajinga wakubwa. Unasemaje na wewe?
Hapa tuko msibani. Kama umekunywa pombe basi nyumbani kwako. Bwana wewe nakwambia tuheshimiane. Hayo matusi ujue hayo. Wewe unajua alokufa mimi nani yangu? Wewe unajua mimi na uchungu nani gani? Bwana ondoka hapa. Nakwambiaje ondoka.
Nani ondoka?
Tuheshimiane, tuheshimiane.
Nani akushika? Niacheni bwana wewe.
Sikiliza, tuheshimiane. Naomba ondoke.
Niguse, niguse nakaa kwani nakaa msibani.
Unaenda huko unaenda wapi?
Ah, wewe mzee vipi bwana?
Huko unaenda wapi?
Nakaa nakaa msibani.
Huko unaenda wapi? Huko unaenda wapi?
Niache. Oh, nini?
Ondoka. Ondoka.
Mjomba, kalewa huyo.
Ondoka. Niache.
Mjomba kalewa huyo.
Niache wewe. Niache. Anajua kama mimi nimefiwa. Wewe unajua mimi nachungulia na marehemu. Anajua nachungulia na marehemu. Niache. Wewe unajua nachungulia na marehemu mimi.
Mimi nilikwambia usiende.
Wewe unajua mimi nachungulia na marehemu. Nitavua nguo nitoe radhi. Nitatoa radhi.
Hamna. Acha.
Mjomba, tufanye hivyo mjomba, tufanye, kuna watoto hapa nyumba kaa.
Acha. Acha.